Mi unajua nashangazangwa sana na ase wana supporting African teams kwa World Cup. Ati yo, mimi kwanza all African teams and then sasa ndo nitachagua team. Bro, mbona unapenda tu kuteseka? Mbona hamjipendi guys? Alo, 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 alo. Mazee, thank you very much bana. Karibuni sana kwenye kipindi kingine guys. Hakuna mtu ananibamba hii mtaa kama Mbavu guys. Mbavu anani nice. Alo, alo, alo. Anyway, that's besides the point. Acha kwanza nijiintroduce mazee. Naitwa Crushal. Na mimi ndo niko bana. Ati you are supporting African teams kwa World Cup. Guys, let me educate you cause inakaa ni kama hamna information. World Cup, the first game of World Cup ilichezwa 1930 guys. 1930. And in 1934, the first African country iliingia kwa World Cup. Guess the country. Egypt, guys. We are now in 2026. Ukipiga hesabu vizuri, hesabu tu rahisi, we are at 96 years guys. Hakuna timu yoyote ya Afrika ishaichukua World Cup. Hatuna GOAT guys. Yaani you guys mnafikiria ati Mlami aliinvent football and then you want to beat Mlami at his own game. Sisemi we are not capable. But guys, we are far from there. Mimi hautainipata ati na support sijui African teams kwa World Cup. Guys, I love myself. I want to associate myself with greatness. Mimi ukinichunguza vizuri una noticingi I support teams that have won the World Cup. Niko na kijana Messi hapa amewin World Cup 3 times. Sawa? Niko na kijana Mbappe, France. Wamewin World Cup how many times guys? More than twice. Niko pale vo Brazil guys. Wamewin World Cup mara ngapi? Mara 5. Utanipata bado nachezea Germany, utanipata bado nachezea England cause wameshinda World Cup once guys. Let me ask you a question. If you want to start a business, do you start a business that haina any evidence of success ama una start a business that has evidence of success? Yaani ukianza, tuseme leo unataka kuanza kuuza vitenge, ni nani ame make it kwa hii life, amekuwa billionaire, millionaire mwenye anauza kitenge? Tuseme unataka kufungua supermarket, unatoa blueprint wapi? There are the likes of Carrefour, kuna sijui Naivas. Those are the people you are supposed to study because their model works. But mimi ukuje unifunge kwa African country niteseke, venye Masagara anashindanga kilia daily kwa profile yake, naendanga kwa page yao jamani, kilio throughout. Akona Congo, Congo imeenda mtaa. Guys, akona akina Amad Diallo sijui wanakuwaga Ivory Coast ama wapi, wametumwa mtaani. As we speak, the only African countries zenye zimebaki kwa World Cup ni Morocco, I think. Ni Morocco peke yake guys. Egypt walitolewa jana na my goat guys, my goat Messi. Na wasee wako hapo kwa mtandao, FIFA Princess. Mafans wa Roro wamejaa ngori guys. Mafans wa Ronaldo, of which most of them ni Man United fans. Guys, wamejaa ngori. Avoid those people. Usikae karibu na watu mazee, utapigwa kofi. Sasa wanasema Messi, Argentina umebebwa na FIFA. Wako na evidence. Wamestudy game wakaona, you know what? Why is this guy winning? Why is my goat at home?
And this other guy bado ako kwa kinyang'anyiro, guys. Yeah, wanasema tumenunua. Ah, guys, mimi sitawadanganya, tumenunua. Ah, tumenunua, guys. Cause in this life, wacha nikwambie, life is the biggest game on I don't know where on earth. And life itself is rigged. Life itself is rigged. Tell me why mtoto atazaliwa leo aoni. Leo kuna mtoto atazaliwa akona hii ugonjwa fulani ya kukaa hivi, guys, autism. Huu niambie. Leo kuna mtoto atazaliwa kwa street pale Kanairo, pale kwa takataka dump site, that's the only thing he knows. Yet kuna mtoto amezaliwa kwa President Uhuru, guys. Yet kuna mtoto alizaliwa na bibi ya Ruto. Today in this world there are so many people sleeping hungry every day, people dying of hunger. And yet in this world we have the first trillionaire, guys, dollar trillionaire, anaitwa Elon Musk. Uniambie kama the game is not rigged. And I'm not downplaying any person's success. But guys, you want to tell me that Elon Musk was chosen by God to be billionaire? Unataka kuniambia huyu msee amekuwa tu billionaire akisoma Biblia na kufuata motivational speakers, guys, na kusoma books? This guy has had to do what he has to do. This is what winners do. Angalia Kenya. Raila ametry kuwina mara ngapi through the right channel mpaka akadate bila kukuwa president. Wanting to win the right way. Guys, sitakudanganya. Sisi na Argentina na Messi tunaiba. Tumenunua referee kila mahali. Tunataka kubeba tena. Mimi sitakudanganya. Ni ukweli. Jana Egypt imeenda mtaani, watu wamelia huku, wameiba. Guys, FIFA Princess. Tumeiba. It is rigged. It's all a script. Niambie nini kwa hii dunia sio script, guys? From the movies that you watch. Juzi hapo polygamist kidogo inawafanya munatoa hadi balloon na mapua. And it's a script. Someone just had an idea, akaamka akaiandika chini, cha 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 cha. Akaenda kwa printer, prr, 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 prr. Binding, tuma kwa soko, ikakuwa kitabu. Msee akaenda hii kitabu inaweza geuza ikuwe movie. Akaifanya ikakuwa movie and everyone is reacting to something that is nonsensical. Because kila kitu kwa hii life ni script and I can go on and on and on and on. Yes. Messi ni script, guys. FIFA ni script. Wewe uliona hata Trump ako na power ya kutoa red card. Hiyo sio script. Yeah, so Man United fans, very sorry. Ronaldo fans, I'm very sorry. Mimi, I'm not taking anything away from Cristiano Ronaldo. That guy is a fighter. That guy has made football beautiful. That guy is good, is one of the best. But mimi, he is not my GOAT. And that doesn't mean he is bad. I just don't resonate with him. Guys, let me give you a simple context. Unachaguanga mabeshte aje? How do you select your friends? Una selecting friends ukiangalia character. Do you guys share the same ambitions? Do you guys share the same interests? Are you guys whatever, whatever, whatever? Do you have these things in common? And mimi, as I'm telling you guys, Messi ana resonate na mimi, guys. Napenda humility ya that guy. That guy, he's just a cool guy, man. Just a cool guy. Hakuna kiburi mingi, aongei ongei mingi. That's the kind of person mimi natakanga kukua. Hata ukiuliza the people around me.
I might joke around nini nini nini, but at the end of the day mi nakuwaga tu nimetulia. Na that I identify with Messi na pia skill yake in football. That doesn't take anything away from Ronaldo, guys. But he's just not my goat. And we can, as in two goats can coexist. Hii debate ya sijui nani goat nani si goat, guys. At the end of the day, hata kuna mtu goat wake ni nani? Ronaldo ule wa kitambo. Inaeleweka. Yeye mwenyewe anajua kwa nini yako hapo. But anyway guys, agoat wenyu alienda nyumbani, sorry mazee, hasira punguzeni man. Msilete hasira kila mahali. Mimi my goat is still here. I will support him till the end. Mimi wakipatana na France sijui kutaenda aje, cause mimi I'm also a France fan. I'm a Mbappe fan as well. So mimi hiyo game wakijaribu wapatane na France, mimi I will not have any dog in that fight. Whoever wins, wins. Mimi I will just be enjoying myself, knowing very well that my goat alibeba World Cup. While the other goat, nasikia wase wengine wakimuita kondoo, alishinda Euros. And that's the reason why huwa si resonate na Ronaldo. How can you compare Euros na World Cup, guys? Africa iko kwa Euros? There are so many teams that ziko kwa Euros. So that's not something that near world. It's just your thing there. Ni kama AFCON. Ati msee akuja anajivunia ati juu nilichukua AFCON ati ni the same na World Cup. And that's the reason why sipendangi Roro. Na hata ukiangalia team yake, compare Argentina style of play na compare Portugal. Portugal have some of the best players, wakina Leao, Bruno Fernandes alikuwa the best player in Premier League. And sahi watu wanasema he's been the worst player in World Cup. Why? Ronaldo anashinda akimake maruns huko. Apewi ball. Bruno Fernandes anarudisha ball huku nyuma tu, wana circulate tu hapo. Hawataki kumpea ball. Why? Because Ronaldo is self-centered. If kama si yeye, na uliona hata juzi akiwa Manchester United venye alirudi. Alikuja aliharibu timu, hakuharibu, aliharibu. Eventually akaenda akafanya some podcast dissing Manchester United. You guys have forgotten that. Have you ever seen Messi in an interview trashing anyone? And that's the reason why I resonate with Messi, and that doesn't take anything away from Ronaldo, guys. Yeah. But hii World Cup imekuwa interesting. Hii World Cup imekuwa interesting, man. From maze kama wewe ni wa 9 to 5 unaweza pata tu jalala 1 week. Kuna games zinacheza hadi 5 ile time alarm yako inalia. Most interesting World Cup. We've seen a whole president anaingilia red card ya team. Yeye ndiye amekuwa VAR, Trump anaharibu. Balogun all of a sudden World Cup yake inakuwa revoked. And guess what? Belgium si watu wa kuchezea. Walitandika watu 4 na huyo Balogun wao. Another thing, another highlight, Cape Verde, their first ever World Cup. Now wali prove that they are the goats of Africa, guys. Until my goat came and eliminated them. And I'm very glad it's my goat mwenye alifanya that job, because if it was any other person, I would have hated them forever. Cape Verde, that goalkeeper Vozinha, mazee. Damn girl. Haya, tuko wapi tena? Kuna something else imekuwa interesting. Teams za Africa zimekuwa strong but zote zinaenda nyumbani. Jana manzee Egypt imejituma. Mimi nakwambia nilikuwa nisha give up. Nimesema goat wangu ni hivyo. Hata nilikuwa nimetype kwa status too many memes. I was already psychologically prepared. Then tell me why wamerudi 3-2 na Argentina wakashinda game, guys. And the whole world exploded. Rigged, rigged. As we speak, Egypt wametuma formal complaint to FIFA. Wanasema, you know what, hawatambui hiyo win. And it's their right, eh? It's their right.
Ai, World Cup inabamba manze. Sasa tuko quarter finals bana we. And it's going to be crazy, mimi sijui kutaendaje. England bado wako hapo wameshikilia, but England mimi naona wakitolewa asubuhi sana na Ireland. Hiyo nayo sita kudanganya. Norway venye niliona wakicheza hakuna jokes hapo. France na Morocco, that one is going to be a very interesting one. I'm just hoping, mi acha nikwambie, African teams no. Let me support France. France bado ni Africans kama mjui. Nionyeshe any person mwenye hajatoka Africa kwa hiyo nini? Kwa hiyo team. Watu akina Olise, Mbappe, nini ni ase tu hawa. France unajua wali colonize West Africa. Waliona wakaokota slaves West Africa wakawaleta huko wakazaana. France, the native Frenchmen wakiletwa wacheze mpira hapo, watajipiga maongo hata wajui ball inachezangwa aje guys. I think this has been the most interesting World Cup man. Mi nangoja kuona venye huko mbele kutaenda. I hope goat wangu mazee atafika final. Na hata akitolewa mazee, he fought the good fight. Na bado hajaogopa kama ule mwingine ati akaretire. He has I think 2 more years. Ronaldo ako 41. Lakini watu mazee, mko na banta. Ati Mbappe 7 goals, Messi 7 goals. Who else? Harry Kane 7 goals. Ronaldo CR7. Ronaldo at the oldest player in the World Cup. Sizoe Ronaldo hivyo mazee. Mimi unajua hata stima zikizimwa wanafanyanga suu. Mazee wasa wanasema ati Messi akiwa solo kwa nyumba anafanyanga suu. I don't know man, mimi sijui Messi nani ako karibu na yeye atuambie. But anyway, this World Cup ni interesting na ngoja tu kuona finali. Kutakuwa na kina nani mazee? Yes. Na hivyo ndo kumeenda mazee. Mimi ni Crushal na mimi ndo niko. See you on the next one. Adios.